Twende pale bwana, twende pale. Sasa kwa ajili hiyo Ehe, Wakati huu tuko na hivyo ninavyozungumza, wanaona hawa mashehe waliotia hizi tiles.
kuna hafla huko, kuna wali. twende kule kwenye wali. Naam.
Hizi tiles walikuja hapa baadaye wakawa wanatengeneza msikiti mwingine pale.
Ndio.
Lakini kwa sababu ya yale masharti kidogo nilivyowapatia, mabwana, mwe mwatengeneza kwa ajili ya Allah.
Naam.
Sisi hapa hatutaki masharti.
Ndio.
Kuna wengine wao wanatengeneza alafu baadaye kuna masharti kwamba lazima, kwa sababu sisi ndio turekebisha tukatengeneza, basi mwataka mwende hivi, mwende hivi, mwende hivi.
Ndio.
Sasa sisi hapa hakuna. Sasa wacha niwaambie mapema, ili mkitengeneza mjue mwatengeneza sehemu gani na kuliko na watu aina gani.
Naam.
Sasa hili na mengineo wakawa bado tulikuwa rekebisha mambo mengine, hata msikiti bado unavuja.
Ndio.
Lakini sasa wakaona wakaenda hapo chini ambapo hapo hao wenzangu wote hao wawili ni watu wao wao tu.
Ndio.
Ngoma zinapigwa pale, matanga ni like kwao ni yani hivyo hivyo hivyo, hakuna masharti kule, chochote. Na wakati wakatuambia sasa wanafunzi wa hapa waende kule kwa ajili ya chakula cha saa 6 ama chakula. Tukamwambia sisi hatuko hapa kwa ajili ya chakula. Sisi tuko hapa kwa ajili ya ibada na mambo mengine. Sasa kama ni mambo ya chakula, wewe tengeneza uachie
Ukaleta hapa. Ama hapa.
ama ulete Lakini sio twende kwa Na tena uzuri ama ubaya kwamba wewe umetoka mjini town kule Mombasa.
wenzetu.
Hujajua huko watu wakoje, Watu wanaamiliana vipi, Watu wanapigana vita kivipi.
Ndio. Ndio. Naam.
Sasa kwa hali hizi
Ikaleta ugumu. Naam, bismillah. Bismillah.
Kwa hiyo tuko na madrasa, watoto wanasoma tu, Watoto wanasoma tu.
Adhana imefika. Time ya adhana.
Time ya adhana. Hussein, njoo adhini bwana.
Ah, mimi nitaka niadhini hapa.
Atakuadhini hapa leo. Inshallah.
Kama kipaza sauti kipo nipe.
Inshallah.
Inshallah. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Naam, nafikiri kufikia hapa tumefika ndani ya msikiti unaitwa
Ni Masjid Tauba, Masjid Dagamura, naam.
Tauba Dagamura. Naam, hii ni Kwale County na tumepata adhani ya dhuhuri kutoka kwa ndugu Abu Hasanat. Nafikiri sasa hivi ni kuonyesha tu watazamaji msikiti hali ilivyo.
Naam.
Kwa yule ambaye kwamba anaweza kuchangia chochote katika marekebisho mbalimbali aweze kufanya hali kama hiyo, na jaza yake ataikuta kwa Allah tabaraka wa taala.
Unavuja.
Naam, nafikiri msikiti mzee wangu anasema unavuja.
Unavuja, naam, kama anavyoona katika asili.
Hebu mwilika huko juu waone zile sehemu zinavuja. Hizi sehemu zinavuja zote hizi.
Hizi.
Na busati pia, maji ndio hivi tunavyoona, piga hapa Chini waone.
Na busati tunavyoona.
Naam, inshallah. Kwa hiyo nafikiri hali kama hii Muislamu yoyote popote alipo atakayeona ujumbe huu akitekeleza ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, na akisema watajua wenyewe pia naye atajua mwenyewe siku ya Kiyama mbele ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hiyo kila mwenye uwezo insha Allah Na ikiwa msikiti huu ni msikiti wa sunna, ni msikiti wa sunna, na sunna ndiyo dini, kwa sababu sunna ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wala sunna sio za mtu mwingine. Hakuna sunna baba yangu wala hakuna sunna mzee wangu, bali tunaposema sunna tunaashiria kwamba ni Mtume alayhi salatu wasalam, mafundisho yake, maneno yake, vitendo vyake na matukio aliyoshuhudia Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo huu ni msikiti wa sunna. Karibuni sana nyote, na atakayetaka area kama hii kuifahamu atapata namba mzee wangu, nitaiweka hapo kwenye clip hii, na namba ya Abu Hassan utaipata hapo. Unaweza kuwasiliana na mzee wangu au kuwasiliana nami na nitakufikisha sehemu kama hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.